Tulikubaliana unipe mganga kwa ajili ya shughuli nyingine, sio kunishughulikia mimi kwenye kuongea. Umeanza na mimi rafiki yangu. Asante sana. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, karibu sana kwenye tukio letu la leo la tuzo za ucheshi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Samia oye! Ucheshi oye! Jamani tuchangamke. Leo siku ya furaha, sio? Siku ya furaha, sio? Mheshimiwa Rais, na mazungumzo yetu leo yatakuwa kikomedi comedy hivyo hivyo. Sasa mimi najua ukitaka Watanzania wachangamke viko vitu vya kuwachangamsha. Manake leo tuna watu wa comedy na mimi nimepewa nafasi ya kutoa tuzo kwa mtu aliyefanya mapinduzi kwenye comedy. Lakini comedy hii sasa hivi na yenyewe imechukua sura kama soka. Manake kuna Yanga na Simba huko kwenye comedy. Ukisikia watu baki, ukisikia cheka tu, basi ndio hizo pande mbili. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu leo tumeungana hapa. Sasa watu kwa sababu hawataki kusema, ngoja niwachokoze. Hii wizara yetu Mheshimiwa Rais wenyewe tunaita wizara ya heka heka. Siku hizi pamoja na heka heka pia tunaita wizara ya zogo. Sasa nataka nijaribu zogo hapa. Yanga oye! Simba oye! Kati ya Yanga na Simba ipi mbovu? Simba mbovu? Simba mbovu? Yanga mbovu? Ipi inapendelewa na marefa? Kwa hiyo hilo ndio zogo la soka, na ndio maana wizara yetu siku zote ina zogo, na kwenye comedy pia kumeanza kuwa na zogo, lakini ndio maendeleo yenyewe. Mheshimiwa Rais, nimepewa kazi ya kukabidhi tuzo, na tuzo nitakayokabidhi ni maalum, na hii tofauti na tuzo zingine, hii haikushindaniwa. Haikushindaniwa kwa sababu ni tuzo maalum ya kutambua mchango wa mtu aliyeleta mapinduzi kwenye ucheshi, na ametuwezesha leo tuna vijana wengi wamejiajiri kwenye ucheshi, kwenye comedy. Na huyu si mwingine ni Conrad Kenneth aka Coy Mzungu.
Combination sounds.
Yo, yo. Wananiita Konde Samia.
Asante. Sasa kabla hajaja Mheshimiwa Rais, Coy Mzungu kafanya kazi kubwa. Kwanza tunamtambua kama mmoja wa waanzilishi wa comedy, wa ucheshi Tanzania. Lakini yeye alipokuja kwa ubunifu wake na mipango yake akaamua kuanzisha TV ya comedy ya kwanza Afrika. Lakini kazi ya pili kubwa aliyoifanya, aliamua kufanya comedy show, matukio ya comedy mikoa yote ya Tanzania. Tukaanza kupata vipaji mpaka mikoani nje hapa Dar es Salaam. Akaja kufanya maajabu makubwa pale Leaders Club. Alifanya show na wahudhuriaji walikuwa zaidi ya 10,000. Haijapata kutokea. Lakini zaidi ya hapo, vijana unaowaona wanafanya comedy wengi, na Mheshimiwa Rais mimi najua wanaokuvutia, lakini pengine utawataja mwenyewe, kwa 90% wamepita mikononi mwake. Lakini pia Coy Mzungu amefanya kazi kubwa ya kuwavutia wanaucheshi, comedians, kuja Tanzania kutoka nje ya nchi. Wametoka nchi mbalimbali wanakuja hapa kufanya matukio ya comedy. Maana yake ni nini? Ucheshi wetu unaanza kwenda kimataifa. Makofi mengi sana kwa Coy Mzungu. Na huyo ndiye nitakayemkabidhi tuzo ya kutambua mchango wake katika kuleta mapinduzi kwenye comedy. Kwa lugha ya Kikinga tunasema yeye ndio game changer.
Nilisahau na pesa yake shilingi milioni 10.
Sema yes. Sema yes. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa heshima kubwa sana ninaomba nikushukuru. Nikiwa natanguliza shukrani zangu kwa Mungu, kwa sababu bila Mungu leo jina la Conrad Kennedy Coy lisingetamkwa mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni Mungu peke yake. Nina mengi ya kushukuru, nina watu wengi wa kushukuru, lakini ninaamini huu ndio mwanzo wa kazi kubwa ya Comedy Tanzania ambayo inatakiwa kuanza kuanzia sasa. Tuzo hii sio ya Coy Mzungu peke yake. Tuzo hii naomba ni dedicate kwa mama yangu kipenzi, mama yangu mzazi ambaye amejiunga kimsingi kwenye mchongo niliopo mimi. Tupo jukwaa moja, ni mama yangu nyumbani, akija kazini huku ni mfanyakazi wangu. Kwa hiyo kuna kipindi nikiona achekeshi naambia ulipwi. Mama, usifikiri utapita kwenye kitonga cha mama, inabidi uchekeshe wa Tanzania. Naomba nishukuru waliotangulia kwenye game hii ya comedy. Ninaomba ni dedicate tuzo hii kwake Zembwela, Max, Mpoki, Joti na wakongwe wote ambao walitangulia kwenye game hii. You are the real game changer. Na mlipave njia kiasi ya kwamba tulivyokuja sisi Watanzania wakatuelewa. Ninaomba kimsingi na kipekee nimshukuru sana sana naibu waziri. Nina mengi ya kuongea kuhusu wewe kaka yangu. Wewe ni kiongozi kijana lakini mwenye suluhisho kubwa kwa vijana wenzake. Unaweza ukawa kiongozi kijana na usiwe na suluhisho kwa vijana wenzako. Ninaomba niwashukuru wachekeshaji wote ambao kimsingi sio mimi niliyewapa majina, ni Mungu, ila Mungu alinitumia mimi niye kupata majina. Ninaamini Mungu atanitumia kwa wengine wengi kupata nafasi na kupata ajira hapa Tanzania. Kuanzia usiku wa leo ninasema hivi, comedy ndiyo kwanza imeanza. Kazi iendelee.
Makofi kwa mara nyingine tena kwa.